Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala. Mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Katika muda wa chini ya miezi 12, Sean Combs DIDDY amebadilisha hadhi yake kutoka kuwa gwiji wa muziki wa rap, mfanyabiashara, mwigizaji hadi kuwa chini ya kizuizi na kushikiliwa katika moja ya magereza yenye sifa mbaya sana ya jiji la New York, Marekani, akikabiliwa na mashtaka mazito ya sex trafficking, yani uhalifu wa biashara ya kingono, na racketeering, yani seti ya shughuli haramu zinazolenga faida ya kibiashara ambazo zinaweza kufichwa kuwa mikataba halali ya biashara. Ni juhudi zinazoratibiwa na watu wengi kupata faida mara kwa mara, kwa kawaida kupitia ulaghai, hongo, vitisho, vurugu au njia zingine zisizo halali. Pamoja na makosa mengine mengi ya unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono kwa wahanga wake, DIDDY yupo katika wakati mgumu sana katika kipindi hiki. Je, hili ndilo anguko lake rasmi? Pengine majibu tutayapata ndani ya miezi kadhaa ijayo. Itakumbukwa kwamba pamoja na shutuma zote hizi, DIDDY hakuwahi kuwekwa kizuizini. Kwa muda sasa amekuwa akifurahia maisha yake akiwa huru kabisa, akisubiri uchunguzi kukamilika. Lakini tukio la hivi majuzi la kukamatwa kwake tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 akiwa jijini New York lilishtua watu wengi, na uhakika hata yeye binafsi hakutarajia kabisa. DIDDY amekamatwa kwa tuhuma ambazo ni nyingi kwa kweli. Lakini tuhuma zinazoshtua zaidi ni hizi za unyanyasaji wa kingono kwa wahanga wake. Hakika tuhuma hizi zimepita na wengi na kuwaweka vikangoni watu waliokuwa wakishirikiana nao na waliokuwa na uhusiano wa karibu naye, wakiwemo watu mashuhuri, hasa wale waliokaribishwa ama kupewa wito wa kuingia ndani ya jumba lake na kuhudhuria sherehe ya makaramu zake maarufu za White Party, ambapo hapo baadaye, baada ya kuzisitisha mwaka 2009, alihamia katika kuandaa tafrija ambazo zinaonekana kuwa ni chanzo kikubwa cha kumweka katika wakati mgumu kwa sasa. Celebrities wengi ambao wameshiriki meza moja na DIDDY katika tafrija zake wamebaki kutaniwa, kukashifiwa ama kupata kejeli nyingi sana katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, kana kwamba wanaonekana kama wao pia ni wahanga wa unyanyasaji wa kingono. Wengi wao wamebaki kimya tangu kashfa hizi zifumuke katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kote ulimwenguni. Ushahidi wa picha na video fupifupi zikiwaonesha watu mashuhuri celebrities wakifurahia karamu za anasa ndani ya jumba la DIDDY unazidi kutikisa na kuwachafua zaidi watu hawa. Wakati huo huo, skendo hizi mbaya kabisa zinazidi kuwaacha mashabiki midomo wazi na kuwafanya washindwe waegemee upande upi ama kusema lipi. Hata hivyo, vyanzo vingi vinadai kuwa matukio ya ngono itakuwa ni kitu cha muhimu sana kwenye karamu ama sherehe hizi, na kwamba matukio mengi hufanywa kwa siri sana bila uwazi wa moja kwa moja ndani ya jumba la DIDDY ambalo huchukua hadi wageni 1000. Mambo ni mazito kwelikweli. Rapa huyu mwenye umri wa miaka 54 kwa sasa yupo jela toka kukamatwa kwake tarehe hiyo ya 16 mwezi wa 9, na kifupi ni kwamba mahakama imemnyima dhamana mara mbili mfululizo, dhamana ambayo wanasheria wake walitarajia kuitoa ikigharimu kiasi cha dola milioni 50 ambazo ni takriban shilingi bilioni 136.5 za Tanzania. Hii inamfanya DIDDY kuendelea kusota mahabusu, huku mwanzoni akiwekewa ulinzi mkali kwa hofu kuwa angeweza kujidhuru. Takriban miezi 6 baada ya mamlaka ya shirikisho, yani Federal Authorities, inayofanya uchunguzi wa biashara ya ngono na madai mengine kuvamia nyumba zake za kifahari huko Los Angeles na Miami, kuna mambo mazito sana walioyaibua wakati wa uvamizi huu. Homeland Security Investigations New York walisema uvamizi wa mwezi March ulikuwa sehemu ya uchunguzi unaoendelea. Lakini kama unakumbuka vizuri mwana SnS, uvamizi huu haukutolewa maelezo yoyote ya kile walichokikuta ndani ya nyumba za DIDDY. Sasa kwa kifupi, kukamatwa kwa DIDDY siku ya Jumatatu ya tarehe 16 Septemba huko New York kumepelekea kutolewa kwa hati ya mashtaka Jumanne ya tarehe 17. Kwa mara ya kwanza, hati hiyo imefichua baadhi ya yale ambayo mamlaka iliyapata katika uvamizi huo. Nini kilipatikana kwenye jumba la DIDDY? 1. Dawa za kulevya. 2. Bunduki tatu aina AR-15 zenye nambari za serial zilizoharibika ama kutoonekana kabisa. 3. Risasi. 4. Majarida ya ngono. 5. Magazine za risasi. 6. Ushahidi unaolingana na karamu za Freak Offs ulioainishwa waziwazi katika kesi ya mpenzi wake wa zamani Cassie Ventura. 7. Pia maafisa wa uchunguzi walipata zaidi ya chupa 1000 za mafuta ya vilainishi na vifaa mbalimbali vinavyotumiwa kwa ajili ya ngono, kulingana na shtaka la ushahidi ambalo linadai kuwa DIDDY aliwashinikiza wahanga wake katika kile kinachosemwa unyanyasaji wa kimwili, kingono, kihisia na kuwatolea vitisho ili kujihusisha na michezo michafu ya kingono ambayo inatambulika kwa jina lake maarufu Freak Offs. Tarehe 26 mwezi wa 9, mwanasheria wa DIDDY kwa jina Mark Agnifilo alikaa na mwandishi wa habari wa TMZ akielezea sakata la chupa za vilainishi zilizokutwa nyumbani kwa mteja wake DIDDY. Ukweli ni kwamba mwanasheria huyu alikuwa akijikanyaga kanyaga tu asijue nini cha kusema ambacho kitatoa dai lenye mashiko kwa ajili ya mteja wake. Akitoa maelezo yake ya kujitetea, mwanasheria huyu alisema namnukuu, "Nadhani sijui kama mtu unahitaji nini eti chupa 1000. Chupa moja mafuta ya mtoto inaweza kukupeleka mbali tu. Sijui unahitaji 1000 za kazi gani. Ninachomaanisha ni kwamba mteja wangu ana nyumba kubwa, ananunua chupa hizi kwa wingi pia." Jaribio la mwanasheria huyu kushindwa kutoa maelezo sahihi na kuishia kuzunguka zunguka na kupindisha ushahidi linakera sana ikiwa utarejea kwenye kesi ya Cassandra Cassie Ventura dhidi ya mpenzi wake wa zamani ambaye ndo huyu DIDDY tunayemzungumzia, ambayo ilizizima kuanzia Novemba mwaka jana. Malalamiko ya kesi yaliingia kwa undani zaidi kuhusu karamu za Freak Offs, huku mawakili wake wakiandika kuwa vyumba vya hoteli ambako Freak Offs zilifanyika vilikuwa na mafuta ya vilainishi na Astroglide. Ventura pia alidai kuwa DIDDY alikuwa na tabia ya kumwagiza kwa ukali sana na kutoa vitisho, akimwagiza ama kumshurutisha Cassie ajimwagie mafuta mengi ya kutosha kwenye mwili kwa ajili ya kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono. Wakati huo DIDDY akiwa anatazama na kujichua. Agnifilo anatoa maelezo ambayo hayana kichwa wala miguu katika utetezi wake. Baada ya mazungumzo yake na mwandishi wa habari, mwanasheria huyu alipokea ukosoaji mkubwa kutoka kwa wadau wengi ambao wanafuatilia sakata hili. Hakika alikuwa na wasiwasi na ndio maana hakuweza kujibu maswali ya mwandishi vizuri. Tafrija ambazo huandaliwa na Sean DIDDY Combs zimekuwa mada ya madai mapya ya kushtua sana mitandaoni. Vyanzo vingi vinadai DIDDY alikuwa ni master na mbobezi wa kuandaa matukio ya siri yaliyochochewa na matukio mengi ya ngono yaliyowashirikisha watu mashuhuri. Sasa tusiende mbali sana kwa sababu mambo yanazidi kumwelemea DIDDY. Hivi majuzi aliyekuwa mfanyabiashara wa dawa za kulevya wa DIDDY ameibuka na kutoa ushahidi na kufichua mambo ya kushangaza kabisa kuhusu DIDDY na matukio yake ya ajabu yanayohusisha majina ya watu wakubwa, akielezea mikusanyiko hiyo kama show ya ajabu ambapo watu mashuhuri wakiwemo rappers ambao wana mahusiano ya jinsia moja, gay rappers, wangeshiriki vitendo vya ngono kati yao. Mfanyabiashara huyu wa madawa ya kulevya ambaye hakutaka jina lake litajwe aliliambia jarida la The New York Post kuwa baada ya kufika kwenye jumba la kifahari la DIDDY kwa ajili ya kukamilisha dili la biashara ya madawa ya kulevya, aliongozwa hadi chumba cha kulala cha nyumba na kujikuta katikati ya eneo lenye fujo. Alieleza jinsi mambo ya ajabu yalivyoanza kutokea, huku watu mashuhuri wakifanya mapenzi kila mmoja. Kuona hivi kulimshtua sana kiasi kwamba aliondoka haraka akisema, "Ah, hapa si pa kukaa, ngoja nikimbie na kuondoka haraka iwezekanavyo." Muuzaji huyu wa dawa za kulevya alibainisha kuwa rappers aliowaona wakijihusisha na vitendo hivyo vya kingono walikuwa watu ambao hakuwahi kutarajia wafanye hivyo. Sitosema majina, alisema, lakini kulikuwa na rappers ambao mara moja nilipoteza heshima kwao na sitokuja kuweza kuwachukulia kwa uzito tena. Wasanii wengi tu wakubwa toka kila pembe wamewahi kupata mwaliko wa kufika nyumbani kwa DIDDY na pengine kusherehekea kwa pamoja kile alichoandalia kama zawadi kukubali wito huo. Tumeshuhudia pia picha, video fupi fupi za wasanii kadhaa toka bara la Afrika waliofanikiwa kufika katika jumba la DIDDY, na kwa kiasi chake kumekuwa na minong'ono, kejeli na matani kwa wasanii hawa ambao wamefunguliwa geti na kuingia kwenye jumba la DIDDY. Hatujui walichokiona kwa sababu mpaka sasa hakuna ambaye amezungumza alichokiona ama kufanyiwa ndani ya jumba la DIDDY. Imebaki kuwa ni fumbo, lakini ushahidi unajionyesha kuwa kulikuwa na mambo mengi machafu ambayo yalikuwa yakifanyika ndani ya jumba la DIDDY. Ingawa DIDDY mwenyewe hakushuhudiwa kujihusisha na vitendo vya ngono vilivyoelezewa na shahidi huyu, jukumu lake la kudaiwa kuandaa karamu hizi zinazolandana na kuwalazimisha ama kuwadhalilisha wahanga kufanya vitendo vichafu vya kingono linazidi kuchunguzwa vikali. Matukio haya yanayojulikana kama freak-offs yanasemekana kuwahusisha wafanyabiashara wengi na maalumu wa shughuli za kingono, huku tafrija hizi zikilandana na matumizi ya dawa za kulevya kama vile ketamine na GHB ambazo ziliripotiwa kutumika kuwaweka washiriki wa mambo haya kufuata kile wanachoambiwa. Waendesha mashtaka wanadai kuwa DIDDY hupanga maonesho haya ya ngono yaliyochochewa na dawa za kulevya ambazo wakati mwingine hudumu kwa siku kadhaa na kuwafanya washiriki kufanyiwa ama kufanyiana vitendo vya ajabu visivyoelezeka. Kwa nini DIDDY amefikia hatua hii mbaya zaidi katika maisha yake? Hii ni makala 360. Natumai ulimisi kusikiliza mengi kutoka kwa session hii. Kuna mengi ya kusikia katika makala hii ambayo itazunguka na kuzungumzia matukio mengi ambayo yanamhusu Sean DIDDY Combs. Jina lake limekuwa habari kubwa kote ulimwenguni, huku mashabiki wengi na wadau wengi pia wakitamani msanii huyu apigwe nyundo za kutosha kama adhabu ya mashtaka yote yanayomkabili. Ilikuwa kama mzaha mzaha vile, lakini R. Kelly aliishia kuhukumiwa katika mahakama ya shirikisho Federal Court huko Chicago Februari 23 mwaka 2023. Hakimu Harry Leinenweber alimhukumu Kelly jumla miaka 31 jela na sasa anatumikia adhabu yake katika kituo cha Federal Correctional Complex huko Butner, kaskazini mwa Carolina. Swali ni kwamba je, haya yanamtokea Sean DIDDY Combs yanaakisi kile ambacho kinaweza kumkuta kama kilichomkuta R. Kelly? Na uhakika majibu utapata si muda mrefu. Waingereza wanasema being free or behind bars is calling Sean DIDDY Combs. Twende pamoja mpaka mwisho wa makala hii. Kifupi, Sean Combs au kama anavyoitwa DIDDY ni msanii nguli ambaye ametajwa kuwa miongoni mwa wasanii wenye ushawishi mkubwa katika muziki wa hip hop na kujizolea umaarufu mkubwa baada ya kuanzisha studio na lebo yake ya Bad Boy Records mwanzoni mwa miaka 90 ambayo ilitoa wasanii wakubwa wakiwemo Notorious B.I.G., Mary J. Blige, Usher na wengine wengi kwenye orodha. Mbali na muziki, DIDDY amejiingiza na kuwa mfanyabiashara aliyefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na jitihada zake za biashara ya mitindo na mavazi. Pia himaya yake ya Combs Enterprises ambayo ni mwamvuli wa biashara zake nyingi, ukiachilia mbali biashara yake ya vinywaji vyenye vilevi. Mapenzi ndio kitu ambacho Combs DIDDY amekuwa akisemwa nacho kwa miaka mingi, na tumeshuhudia akijiita kwa jina lake maarufu pia. Yeye bwana hupenda kujiita Love. Mzaliwa huyu wa kitongoji cha Harlem katika jiji la New York amepitia mengi, huku maisha yake yakizingirwa na orodha ndefu ya wanawake ambao ametoka nao. DIDDY hakupenda kabisa kuacha maua mazuri yampite, si katika starehe zake binafsi, akiwa na vinjari ama katika kuandaa sherehe ama tafrija ndani ya jumba lake, akialika watu wengi mashuhuri washiriki naye.
Kabla sijaendelea, hebu ngoja niwaulize swali wana SnS. Je, ni nani huwa anafuatilia kipindi cha mahojiano cha Club Shay Shay? Kama unapenda kufuatilia kipindi hiki, na uhakika utakuwa umekutana na mahojiano yaliyotikisa sana vyombo vya habari, yakimuhusisha mchekeshaji nguli Katt Williams ambaye alihojiwa na Shannon Sharpe kuhusu maisha yake katika tasnia ya uchekeshaji na picha nzima ya sekta ya burudani nchini Marekani na jinsi mambo yanavyofanyika kuendesha sekta hii ambayo huwashinikiza baadhi ya celebrities kutupa utu wao na kufuata vitu vitatu: fame, money and power. Maarufu, pesa na nguvu. Kitu kinachowaponza celebrities hawa, wakongwe ama chipukizi, kuingiwa na tamaa na kujikuta wakifanyishwa mambo ambayo hushusha utu wao milele. Katt Williams aliongea maneno mazito kuhusu DIDDY. Hakika maneno haya yalizidi kufichua mambo mengi machafu yanayofanyika katika tasnia pana ya burudani nchini Marekani. Williams akitilia mkazo nguvu ya pesa ya DIDDY pamoja na biashara inayofanya na himaya yake kubwa aliyoijenga, himaya ambayo inampa uwezo wa kuwatimizia watu wengi mahitaji matatu: money, power and fame. Yalikuwa ni mahojiano ambayo hakika yalivunja rekodi kwa kutazamwa na hadhira wengi na kuleta mitazamo mingi katika mitandao ya kijamii, majarida na kwenye vyombo vya habari. Kwa lugha ya mtaani, Katt Williams aliamua kuupiga mwingi na kumwaga ugali na mboga yake hadharani. Kifupi, DIDDY hakujiita jina la utani Love burebure tu, ingawa Kim Porter ambaye ni marehemu kwa sasa daima atakuwa na nafasi maalum katika nafsi na maisha ya DIDDY. Moyo wa DIDDY umetoa nafasi kwa wanawake kama Jennifer Lopez, Lori Harvey, Yung Miami, Cassie na wengine wengi. Maisha yake yamemfanya akatae kata kata kufunga ndoa na wanawake ambao amekutana nao. Kwa DIDDY ni mahusiano tu na si ndoa. Iko hivi. Historia ya mahusiano ya DIDDY haijawa bila kuwepo na drama za kesi za unyanyasaji ambazo huzifanya kwa wapenzi wake. Na kwa kiasi kikubwa kesi hizi zimekuwa zikimwandama kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 16 sasa. Kama mnakumbuka, mwaka jana tumeshuhudia kwa undani sakata la mfululizo wa kesi za unyanyasaji wa kijinsia na ule wa kingono ambao uliwasilishwa mahakamani na mpenzi wake wa zamani kwa jina Cassandra Cassie Ventura, ambaye aliamua kuvunja ukimya na kumfungulia mashtaka rapa huyu kwa msululu wa makosa kushtua ambayo yamekuja kuchochea kufumuka kwa mambo mengi ambao mashabiki wengi na watu ambao humfuatilia mwanamuziki huyu walikuwa hawayajui. Unaweza kufuatilia makala zetu zilizopita kuhusu sakata la kesi zote za DIDDY, kwani zimeeleza kwa undani matukio na madai yote ya wahanga waliopitia kunyanyaswa kingono na DIDDY. Kwa leo hatutorudia sana kile ambacho kimekwisha chambuliwa katika makala zetu za nyuma. Akiwa ni baba wa watoto 7 kwa sasa, DIDDY ameshikilia msimamo wake na kukana makosa jinai yote racketeering, huku msululu wa mashtaka madai ya unyanyasaji wa kingono na unyanyasaji wa kimwili, baadhi yakianzia miaka ya 90, kuzidi kumweka katika sehemu mbaya zaidi. Kulingana na mashtaka ya jinai ya shirikisho yenye kurasa 14, yani 14-page federal criminal indictment, DIDDY anashutumiwa kwa kuendesha biashara ya ngono, sex trafficking, na kupelekea unyanyaswaji wa wanawake na wanaume. Waendesha mashtaka wanadai DIDDY aliratibu karamu za ngono za siku nyingi zinazojulikana kama freak offs. Shtaka la serikali lililowasilishwa na ofisi ya mwanasheria wa serikali katika jimbo la kusini mwa New York siku ya Jumanne ya Septemba 17 mwaka 2024 linamtaja gwiji huyu ambaye ameshika vichwa vya habari kwa sasa kuwa ni mraibu wa dawa za kulevya na mpotovu na mpenda ngono ambaye alikuwa akiandaa karamu za ajabu za matukio ya ngono zisizo za kawaida zinazochochewa na hali ya wahusika kutumia mihadarati na dawa za kulevya aina mbalimbali, kitu kinachowafanya wahanga washindwe kujielewa ama pengine kujizuia kutokana na kuendeshwa kwa ulazima kufanya matukio yote ya tafrija za freak offs ambazo zilikuwa zikiratibiwa na DIDDY. Karamu za freak off katika hati ya mashtaka ya DIDDY. Swali linakuja hapa, lakini ni nini hasa kilikuwa kikifanyika kwenye sherehe ama tafrija zilizoandaliwa na DIDDY?
Mwanzilishi huyu wa Bad Boy Entertainment kwa muda mrefu amekuwa akijulikana kwa kuandaa tafrija zake maarufu za All White Party alizokuwa na mazoea kuziandaa kuanzia mwaka 2004 hadi 2009 huko The Hamptons, New York, na kuhudhuriwa na kati ya watu mashuhuri wa A-list. Hata mtumishi wa Mungu na mchungaji maarufu Al Sharpton alikwisha kuwahi kushiriki katika sherehe hizi. Hata hivyo, kwa mujibu wa hati ya mashtaka, DIDDY alianza mara kwa mara kuandaa aina mpya ya sherehe ama karamu au tafrija mwaka huo huo, ambapo aliamua kuachana na kuandaa White Party na kujikita kuandaa tafrija hizi za siri sana. Hati ya shtaka hili ambalo linachimbua uozo wa DIDDY toka mwaka 2009. Hati hii inadai DIDDY alitumia nguvu, vitisho au kulazimisha wahanga wake kujihusisha na ngono za muda mrefu na wafanyabiashara wa ngono wa kiume ambao DIDDY aliwapa jina lao la ajabu na kuwaita freak offs. Kwa hivyo neno hili linatokana na ile hali ya kuwepo kwa male sex workers katika vyumba husika ambapo vitendo vya ajabu hufanyika. Wafanyakazi hao hufanya mambo machafu, pengine wao kwa wao ama kuletea wateja na kuwashughulikia kama watakavyopewa maelekezo. Katika kupanga tafrija hizi za ajabu, DIDDY kwa usaidizi wa wanachama na washirika wa Combs Enterprises husafirisha ama kusababisha kusafirishwa kwa wafanyakazi wa biashara ya ngono katika maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya Marekani. Ripoti ya shtaka hili ilisomeka kama ilivyoandaliwa na federal authorities. Matukio haya yalisemekana kudumu kwa siku nyingi, yakihusisha wafanyakazi wengi wa biashara ya ngono. Wakati wa matukio haya ya ajabu, DIDDY anadaiwa kutumia muda huu kusambaza aina mbalimbali za dawa za kulevya zilizodhibitiwa kwa waathiriwa, ikiwa ni pamoja na ketamine, ecstasy na gamma hydroxybutyrate, ili kuwaweka ama kuwafanya waathiriwa kuwa watiifu na wasijielewe kabisa, badala yake wawe ni watu wa kufuata lolote wanaloambiwa. Hati ya mashtaka inasomeka hivyo. DIDDY anadaiwa kushiriki katika matukio haya na au wakati mwingine kujivinjari binafsi huku akitazama, na wakati mwingine hujificha bila kujulikana na waathiriwa wa unyanyasaji huu. Inasemwa kuwa DIDDY hurekodi video ya wahanga hasa wakijihusisha na vitendo vya ngono na wafanyakazi wa biashara ya ngono, male sex workers, ambao DIDDY huwaita freak offs. Ripoti inaendelea kusema, baada ya matukio yasiyo ya kawaida, DIDDY na wahanga kwa kawaida hupokea viowevu vya IVF, yani IVF fluids, vinavyochomwa moja kwa moja na kuingia kwenye mishipa ili kuleta hali ya usawa wa mwili baada ya shughuli pevu, pamoja na matumizi ya madawa mengi ya kulevya baada ya hapo. Wafanyakazi wa DIDDY waliripotiwa kuwezesha matukio haya ambayo wakati fulani yalifanyika kwenye hoteli na kujazwa vitu kama mafuta ya watoto ama vilainishi na mambo mengi ambayo huhusisha vifaa vya ngono, sex toys. Kamera zilizofichwa. Baadhi ya matukio haramu ya ngono yanayodaiwa kutokea katika makazi binafsi ya DIDDY. Mmoja wa maajenti wa idara ya usalama wa taifa ambaye alisaidia kuvamia nyumba ya DIDDY huko Miami mwezi March hivi majuzi aliliambia gazeti la The New York Post kuwa DIDDY alikuwa na vyumba vya ngono vilivyojaa vinyago ama vifaa vya ngono na vifaa vingine vya ngono za kitumwa. Vyumba hivyo pia vilidaiwa kuwekewa kamera za siri. Kwa hivyo ikiwa ungekuwa kwenye tafrija hizo, kulikuwa na uwezo wa kurekodiwa kutoka kila pembe inayowezekana, pamoja na pembe ambazo haungejua kabisa, wakala huyu alisema. DIDDY alisemekana kutumia rekodi hizi kuwahadaa na kuwatishia wahanga ili washiriki tena. Kilainishi ni muhimu. Hati ya ripoti inaendelea kuthibitisha madai ya matukio ya ajabu na kusikitisha sana. Maafisa upelelezi walikamata vitu visivyo vya kawaida wakati wa uvamizi wa nyumba za DIDDY huko Miami na Los Angeles mnamo March 2024. Vitu hivi vilijumuisha mihadarati na zaidi ya chupa 1000 za mafuta ya watoto au vilainishi. Maelezo ya mashtaka yanazidi kusema, haijulikani ni kwa kiasi gani mafuta ya watoto yalitumiwa kama kilainishi. Hata hivyo, mafuta ya mtoto hayapendekezwi kutumika kama kilainishi katika shughuli za ngono, kwani yanaweza kuongeza hatari na madhara katika uke na kusababisha kuharibika kwa mpira wa kiume haraka. Ripoti hii ilisema. Mtendaji wa zamani katika lebo ya Sean DIDDY Combs Amezungumza kuhusu ukubwa wa karamu za rapa huyo kama sehemu ya documentary ambayo inaandaliwa kuchunguza madai yote. La Joyce Brookshire ndiye mtu wa hivi karibuni zaidi ambaye alifanya kazi na DIDDY na amekuwa wazi kueleza anayoyajua kuhusu maisha ya jumba la DIDDY. Mkurugenzi huyu wa zamani wa lebo ya Bad Boy Entertainment alifichua jinsi alivyoweza kuona ama kushuhudia mambo yalivyokuwa yanaharibika na kwenda mrama kwa matukio ya ajabu. Brookshire anasema, hisia zangu kali kama za buibui kila mara zilikuwa zinanifanya niwe katika hali ya tahadhari, na ninajua kwamba kulikuwa hakuna usalama baada ya saa fulani katika jumba la DIDDY. Unapokunywa vinywaji na watu nyuma yako wanabwia madawa huku wengine wakiwa wamekaa kwenye mabafu, na huwezi kushangaa watu wawili au watatu wakitoka bafuni pamoja. Alipoulizwa na Harvey Levin wa TMZ kuhusu kama kuna vitendo vichafu vilivyofanyika kwenye karamu ama tafrija hizo, alisema, je, kuna uwezekano? Kabisa. Je, niliona? Hapana. Sikuwahi kukaa kwenye karamu kwa kuchelewa vya kutosha kuona matendo haya. Nilihisi tu na uhakika nipo sawa. Na ni kina nani ambao wana majina makubwa wanaosema kuhudhuria white parties? Na je, wamesema nini juu ya madai ya kejeli wanazopitia mitandaoni? Watu kadhaa mashuhuri wamezungumza kuhusu kuhudhuria white parties, lakini hakuna hata mmoja aliyetaja mambo ya ajabu ambayo amekutana nayo. Clips za zamani za watu mashuhuri wakizungumza juu ya uzoefu wao kwenye sherehe au tafrija zinazoandaliwa na DIDDY sasa zinaibuka tena kwa kuzingatia kukamatwa kwake. Katika kipande cha video fupi ya mwaka 2014 katika kipindi cha Keeping Up with the Kardashians, Khloe Kardashian anadai kuwa yeye na Justin Bieber, ambaye walikuwa na umri wa miaka 20 wakati huo, walikuwa kwenye sherehe iliyoandaliwa na DIDDY ambapo nusu ya watu walikuwa uchi. Mastaa wengi waliopigwa picha wakiwa kwenye tafrija za DIDDY hadi sasa wamekaa kimya tangu DIDDY akamatwe. Lakini magazeti ya udaku yanaripoti kuwa dada mkubwa Khloe Kardashian, Kim, alimunfollow DIDDY muda mfupi kabla uvamizi wa nyumba zake mwezi March. Toka sakata la kushtakiwa kwa DIDDY, tumeshuhudia mastaa wengi wakitumia muda wao kueleza hisia zao kuhusu hili. Mmoja wao ni 50 Cent. Huyu bwana amekuwa mstari wa mbele kumkejeli kwa kiasi kikubwa DIDDY. Sidhani kama kuna msanii yeyote ambaye atafikia kiwango cha 50 Cent na kampeni yake ya kumkejeli na kumtania kila kukicha Sean DIDDY Combs katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukacheka sana kama utafuatilia vituko vya 50 huko Instagram au Twitter. Kwa nini Justin Bieber na Usher wanalengwa katika hili? Mwimbaji na mtunzi wa nyimbo za R&B wa Marekani Usher alipelekwa na lebo yake kuishi na DIDDY kwa mwaka mmoja akiwa kijana, huku akitengeneza albamu yake ya kwanza. Anasema, nilienda huko kuona mtindo wa maisha na nikaona, lakini sijui kama ningeweza kujifurahisha na kuelewa nilichokuwa nakitazama. Ilikuwa ni maisha ya kishenzi, ilikuwa ni wazimu, msanii huyu alisema wakati wa mahojiano mwaka 2016 kwenye The Howard Stern Show. Wakati Stern alipouliza kama Usher angewahi kuwapeleka watoto wake Puffy Camp, alijibu hell no. Hii ni ishara tosha kwamba alichokishuhudia kilikuwa si kizuri. Inasemekana kwamba Bieber alikuwa na DIDDY kwa mara ya kwanza alipokuwa na umri wa miaka 15, wakati mwimbaji huyo alipojiandikisha kwenye lebo sawa na Usher. Video ya YouTube ya mwaka 2010 iliyopewa jina la Justin Bieber's 48 Hours with DIDDY inashika vichwa vya habari sasa, kwani inazidi kuzua maswali zaidi na kuonesha ni jinsi gani P DIDDY alionekana kulazimisha mpango wake ya kutumia weekend pamoja na kijana mdogo sana kwa wakati huo ambaye ni Justin Bieber. Katika hali ya kumkumbatia kumbatia na kumshikashika, DIDDY alisema, pale tunapojumuika na kile tunachofanya hatuwezi kufichua kabisa, lakini hakika ni ndoto ya kijana wa miaka 15. Nimepewa haki ya kumlea, DIDDY alisema kwenye video hiyo. Akiulizwa na DIDDY alichotaka kufanya weekend, Bieber alijibu, let's just go get some girls. Let's go hang out with some girls. A man after my heart. That's what I'm talking about. DIDDY alijibu akimaanisha mtu anayependeza moyo wangu, ndivyo wanavyozungumza. Kwa muda sasa Usher amekaa kimya kuhusu matukio mengi aliyoyashuhudia akiwa anaishi na DIDDY, na haongei kabisa kuhusu uhusiano wake na DIDDY. Unaweza kusikiliza makala yetu special ambayo inazungumzia mambo mengi ambayo Usher amepitia akiwa anaishi na DIDDY. Mwishoni mwa Septemba mwaka 2024, machapisho yote ya Usher kwenye mtandao wa kijamii wa X yalitoweka.
na kuchochea uvumi kuwa kwa namna fulani ilihusiana na DIDDY. Lakini Usher aliandika kwenye chapisho kwamba akaunti yake ilidukuliwa na alijaribu kuirudisha na machapisho yake ya awali yalionekana tena. Usher hajatoa maoni yoyote kuhusu madai yanayomkabili DIDDY kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia wa kingono. Bieber hajasema chochote pia kuhusiana na madai yanayomkabili DIDDY. CBS News iliripoti wimbo ambao ulisambazwa kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok ambao Bieber anaonekana kusema alijipoteza kwenye tafrija ya DIDDY, akidai kuwa ilinigharimu zaidi kuliko roho yake. Video hii iliripotiwa kuwa ni ya uongo na kuna uwezekano kwamba ilitokana na AI, ingawa bado haijulikani kama ni kweli ni AI iliyohusika. Wasanii kadhaa wa hip hop wamehusishwa kunyanyaswa kingono na DIDDY. Meek Mill amekuwa akihusishwa na tuhuma hizi. Kuna kipindi hadi clip ya sauti ilivujishwa ikisikika sauti ya Meek Mill kunyanyaswa kingono na DIDDY. Ingawa clip hii haikuwahi kuthibitishwa kama ni ya kweli au la, au ni mpango wa kutaka kumchafua rapa huyu. Katika kipindi cha miezi hii tumeshuhudia Meek Mill akiwa busy kusukuma projects za kazi zake nyingi ambazo zinafanya vizuri, ingawa kwa asilimia kubwa amekuwa akipitia wakati mgumu sana kupambana na mitazamo hasi kwenye ukurasa wake wa Instagram na X. Mashabiki wamekuwa wakimtukana, kumkejeli na kumdhihaki, wakimuita sio riziki, aka chakula. Hii inakata sana. Lakini mashabiki wengi pia wamekuwa wakimpa pongezi kwa kuziba masikio na kutotazama mitazamo hasi ambayo anaipata kutoka kwa watu na mashabiki mbalimbali. Swali la msingi kujiuliza sasa, nini kinafuata kwa DIDDY? Sherehe imekwisha kwa DIDDY. The party is over. Kwa sasa amekana mashtaka yake, lakini atasalia gerezani baada ya kunyimwa kuachiliwa kabla ya kesi yake kusikilizwa. DIDDY anakabiliwa na kifungo cha maisha jela iwapo atapatikana na hatia kwa makosa yote yanayomkabili. Una mtazamo gani na hili? Unadhani DIDDY atachomoka au ndo yale kama ya R. Kelly yatamkuta? Hii ni Makala 360. Endelea kutufuatilia bila kuchoka, na nikutaarifu tu kwamba SnS inakuja na jukwaa jingine ambalo utakuwa unazipata makala 360 exclusive zaidi ambazo hazitakuwa zinapatikana hapa YouTube, na jukwaa hilo litaanza kupatikana hivi karibuni. Kwa sasa na kuomba katika description za video zetu zote jiunge katika channel yetu ya Telegram ili uweze kusubiria na uwe wa kwanza kufahamu platform hii itakapozinduliwa. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.